Mambo ya Godi hayo. We Godi we. Godi inaitwaje?
Hii inaitwa Ibrahim Bacca Day.
We.
Ah, DJ Mnyama.
Bwana
Hii inaitwa Ibrahim Bacca Day.
Yanga Day.
Yanga Afrika sisi tunakokuwa na jambo letu linakuwa hilo ni la Yanga, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuipinga hiyo habari. Ndugu yangu, sisi tumeamua kuweka siku kwa ajili ya mchezaji, na unaiona siku mchezaji tunavyomsherehesha, tunavyombrandi mchezaji, mpaka tunaamua mchezaji huyo awe mkubwa kweli kweli. Si tukisema huyu mchezaji ni mdogo, ni mdogo kweli kweli, ila tukisema huyu ni mkubwa, nyie mtasema sasa mwangalie Ibrahim Bacca alafu kamtizame Maguire, ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu kuna muda tu anawapa watu nafasi, lakini wengine anaamua tu kuwaneemesha kwa kwenye vilabu vikubwa kama Young Africans.
Bwana, kwani Bacca na Maguire unataka kuniambia nani mkubwa bwana Godi?
Kwenye football unapomzungumzia Ibrahim Bacca unamzungumzia fullback aliyekamilika duniani.
Kwa kila kitu.
Duniani. Mimi nisizungumze uongo. Aina ya beki ya Ibrahim Bacca nimewahi kumuona Nemanja Vidic, nimewahi kumuona Sergio Ramos, hata Gerard Pique hajafika viwango vya Ibrahim Bacca. Lillahi rasuli nakwambia, kwa sababu kuanzia kwenye quality ya ukabaji, sawa. Ibrahim Bacca unavyomwona tangu ametua Yanga mpaka leo ana yellow card 3 kwenye mashindano ya kimataifa. Yellow card, hana red card hata moja. Huyo ni center beki. Yellow card 3 kapata kwenye mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger, kapata kwenye mchezo wa Arab Belouizdad huu ambao tumepoteza juzi kwa chuma 3, amepata yellow card kwenye mchezo wa US Monastir. Michezo ya Kiarabu tu mitatu ndo kapata yellow card. Wale Waswahili wengine wote anazima nao, anachukua mali anaweka pale, anazima anachukua mali anaweka pale. Ibrahim Bacca mbakiza kitu kimoja tu kwenye usentafu wake, kufunga kama ambavyo Sergio Ramos anafanya.
Kufunga kama
Kama ambavyo Sergio Ramos anafanya. Lakini mambo mengine yote alionao Sergio Ramos, Ibrahim Bacca anayo. Mambo yote alionao Nemanja Vidic, Ibrahim Bacca anayo. Yaani Ramos kamzidi Bacca kwenye kuscore tu, kwamba Sergio Ramos kwenye karia yake kafunga goli zaidi ya 50, Ibrahim Bacca bado ndo anaendeleza karia yake, kwa sababu mpaka sasa Young Africans kacheza takriban michezo 50. Kwa hiyo mpaka atakapofika michezo 150, 200 na mkataba mpya alioingia, tegemea Ibrahim Bacca sasa hivi atakuwa anaingia na kambani.
Bwana Bacca mnaye mpaka 2027. Unataka kuniambia viongozi wa Young Africans wameona kitu gani kwa Bacca?
Yani kama mtu wa mpira na unajua boli, unajua Bacca ana kitu, na Afrika tunakoelekea kwenye Champions League watakuwa wanatamani kuwa na beki aina ya Ibrahim Bacca. Si tuliwaambieni, si tuna quality kubwa sana wachezaji. Hakuna klabu kubwa yoyote duniani isiyotamani quality ya Yanga. Kama mnafuatilia vizuri Fiston Mayele, wakati tunawaambia Fiston Kalala Mayele ana quality kubwa, vilabu vikubwa vinatamani kuwa na Fiston Kalala Mayele. Mmeona kwenye dirisha la usajili ilivyokuwa hai, yani ile pressure ya watu wanamtaka Mayele, National Ahly, Mamelodi, Pyramids, Manchester United, Arsenal, the Gunners, wote walikuwa wanamtaka, lakini Mayele kaangalia kwamba taratibu naitafuta future, taratibu na mimi natamani kupata nafasi. Sehemu zingine nitaenda nitakuta ushindani wa namba. Pale Manchester unaona Antonio Martial anapata nafasi kwa kuibia ibia. Kasajiliwa tena kinda mwingine kutoka Uholanzi. Kaenda tena pale. Hivyo hivyo anajitafuta. Kwa hiyo hata mimi nikienda naenda kugombania namba.
Acha wewe Godi.
Akakaa cha nafasi. Nakwambia mimi. Arsenal the Gunners hivyo hivyo kasajiliwa Jesus Gabriel. Yule akaona nafasi na tena gombania na Gabriel Jesus. Nitakuwa najipa shida bure, lakini kuna nafasi ambayo nikienda naingia moja kwa moja. National Ahly aliona kabisa pale kuna watu wazee wana miaka 40, timu bado anataka kuitumikia, akaona waachie wale nafasi. Mamelodi the same, kina Andrew Shalulile hivyo hivyo, lakini kaamua kwenda wapi? Kaamua kwenda Pyramids, kwa sababu Pyramids kuna vitu bado hawajavipata kwenye mpira. Akienda ana uwezo wa kuwapa kitu. Al Ahly saizi unaenda kuwapa nini? Manchester unaenda kuwapa nini? Yaani watakudoubt tu kwa kiwango, lakini kila kitu anacho. Pyramids hawajawahi kuingia hatua ya makundi. Mayele kafika pale kawaingiza hatua ya makundi ya Champions League. Kile ndio alichokuwa anakitafuta Fiston Kalala Mayele. Sisi tunapoambia tuna quality ambazo Afrika zinagombaniwa. Profesa Nabi amegombaniwa na vilabu vingapi? Kaenda club kubwa kabisa FAR Rabat, Umeelewa? Pale Uarabuni.
Na jana kampiga Wydad chuma tatu,
Na jana kamtia Wydad chuma 3-1. Wewe unafanya mchezo. Tulikuwa na quality kubwa na sasa tumeongeza quality nyingine. Hata huyu Ibrahim Bacca, huo mkataba unaoona mpaka 2027 ule tumempa, lakini tunajua yule kubaki naye ni mtihani. Manchester Maguire yule. Sasa Mayele kashindwa kwenda Manchester kwa sababu kaona pale kuna usajili tatu zimefanyika. Ilikuwa ngumu yeye kwenda pale kugombania namba. Lakini kwa Ibrahim Bacca kwenda kugombania namba na Ali Maguire sio ngumu.
unapita moja kwa moja.
Yaani si kuwauzia Manchester Ibrahim Bacca ni kitu cha kawaida tu. Yaani kitu ambacho kinaweza kutokea hata kesho na msishangae. Sio kwamba Manchester hawafuatilii, wanaangalia mabeki katili na wapata wapi barani Afrika. Afrika ukitua katili wa kwanza katika masantafu beki naye lazima ukutane na Mzanzibari Kazamsuri. Unaelewa? Beki katili alafu ana red card. Roho mbaya
Bwana Godi, jana watani wenu wamemtambulisha kocha Abdelhak Benchika, lakini moja kati ya stori kubwa mlionekana nyinyi bwana mkianza kumfananisha kocha
na bongo zozo.
So kocha Swazi.
Yaani yule sio kocha. Na wala usiseme Benchika si Benchika, yule ni bongo zozo. Yule ni yani na bongo zozo wale ndo mapacha wamezaliwa tumbo moja. Kwanza yule kocha ni last born, mtoto wa mwisho. Anapenda kususa balaa. Yaani hiyo mimi nakupa uielewe. Anapenda kususa balaa yule mwalimu. Ukimwachia timu aifundishe, usimuingilie majukumu yake. Wewe ukianza kusema lazima Chama acheze, Benchika hawezi kukuelewa.
Imekula kwao.
Yaani imekula kwako. Kwa hiyo kwa namna ninavyowaona ndugu zetu, yule mwalimu akitoboa mwaka mpya, akiona happy new year, mimi si ndo nasemaga bana, na nikikwambia ndo lilivyo lilivyo. Ana mchezo hapa na Jwaneng Galaxy, anakula chuma na kuhesabia michezo anaenda kula chuma ambayo madunduka watu yani wale ukiwaambia watu kwamba yule kacheza sio finali yule semwaja, watu hawajaona, hawaelewi unachowaambia. Wanataka waone kwenye timu yao wanafanya nini, sio huko alikotoka amefanya nini. Ukija na historia za alikotoka, makocha wote walikotoka hakuna mtu ambaye alifanya vibaya. Kwani Robertinho alikotoka akafanya vibaya? Sasa kilichomuondoa Simba hapa kafanya nini? Madunduka kwao walipokuwa kocha alifanya nini? Kala chuma tano, wakaona huyu aovyo aondoke. Na Benchika anaenda kwa Jwaneng Galaxy, anaenda kula lungu kepu, anapigwa kepu safi, yani hatushika hiyo, anaenda kupigwa kepu safi na Jwaneng Galaxy, anaenda kucheza michezo miwili ya kabingwa nje ndani na Wydad Casablanca, yote anakula lungu. Anarudi kucheza ligi kwenye michezo mitatu ya kwanza anashinda mchezo mmoja, miwili anapoteza. Nani anataka kocha wa namna hiyo? Akimaliza mwaka mpya anaishi milele duniani.
Akimaliza
Mwaka mpya anaishi milele duniani. Hiyo nakwambia mimi.
Godi
Hamna mwalimu pale, mwalimu ana nywele hapa hapa hamna, kama nyani.
ana nini?
Ana nywele hapa hapa hamna. Watu wamemwambia vua kofia, wanakutana hapa, kuna barabara kwenda Algeria kwao. Kumbe mwalimu kajitengenezea mifumo kwamba hapa naenda natua, nitapita njia hii kutokurudia nyumbani. Kaja na kibegi kama mcheza mieleka. Kibegi kaeka kichupi tu kile cha kuvaa uwanjani basi.
Godi anakusikia, unaye unajua. Mesha marudiano.
Karibu Tanzania. Wewe si unajiona mwalimu? Si tulikupiga chuma Algeria uko na wachezaji wenye quality. Sembuse unakuja Bongo wachezaji wale wazee. Hapa unakula lungu za kutosha, waambie wakupeleka kwenye bango Benchika. Wewe sio Benchika peke yake. Wewe ni Beni Kinyaia.
Ni nani?
Wewe ni Beni Kinyaia. Karibu Tanzania Benchika. Utakutana na vichaa wa mpira. Utakutana na wapenzi wa mpira kweli. Alafu ndio utaelewa kwamba umekuja kwenye timu ya mpira au umekuja kwa watu wa madunduka madunduka. Waambie wakuonyeshe na bango la goli 5. Uanzie pale kwenye goli 5 kwenda mbele, sio kurudi nyuma.
Bwana Godi, nashukuru.